Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
We told them no, it is about creating jobs for the young people of our nation.
Mimi nilikuwa siku ile usiku alitoka akasema hao vijana ni wezi.
Before somebody is arrested who is working in government, the president is informed.
Mchecheto,
In the next 8 to 12 months, we will have the cheapest smartphone in Africa.
Kama huo sio unafiki ya kudanganya Wakenya ati ndio upigiwe makofi.
Niko tayari kulipa gharama.
My boss, President William Ruto, is exposed.
Ndizo siasa ambazo zimesheheni mawimbi takriban majuma mawili yaliyopita, siasa za nchi zikionekana kuchukua mkengeuko tofauti, mkengeuko wa kisiasa, vijana wa Gen Z wakilia wakisema hawataki lolote kuisikia serikali ya Rais William Ruto.
Tokea, Tokea, your voice must be heard.
Your voice must be heard.
Vipi vijana ma Gen Z?
Ulikuwa unaita vijana majambazi, atia watu wanalipwa. Nao vijana nakwambia, upende usipende, watakukujia.
Na huku kwingine Ruto na Gachagua wazungumza ndimi tofauti. Kijana wa mkuu wa sheria Justin Muturi ni miongoni mwa zaidi ya vijana 50 ambao walitekwa nyara, na Gachagua anamwambia Ruto,
Sadly, this is back.
Ruto, hizi abductions.
Before somebody is arrested who is working in government, the president is informed.
Allah.
That the president and I gave a categorical promise to the people of Kenya that the issue of abductions and extrajudicial killings will never happen again.
Kipi ambacho si kizuri hapa sasa? Manake vijana wengi wametekwa nyara, wengine wengi hawajulikani waliko, na pia kuna wengine wengi ambao ni maiti.
Where did the rain begin to beat us?
We, Rais, kwanza unajua Alice Ng'ang'a yule mbunge wa Thika mjini anasema sitaki kumzungumzia Alice Ng'ang'a.
Shetani, kamati ya roho chafu, watu wabaya kabisa.
We, you mean majenzi hakika wanalia.
Mimi nilikuwa siku ile usiku alitoka akasema hao vijana ni wezi.
Makubwa haya.
Kiongozi ambaye ni mcha Mungu ni Ruto.
Na ndio vijana wanasema.
We told them no, it is about creating jobs for the young people of our nation.
Ni nani anajua shida za mama mboga? Ni Hustler.
Hebu kwanza tuone ahadi Rais Ruto alizozitoa.
We will have the cheapest smartphone in Africa, manufactured in Kenya.
Tumesema kama serikali sasa, mwananchi akiuawa na ndovu tunamlipa shilingi milioni 5. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao.
Walai.
Wamezoea kuona ukili.
Ruto ni risasi 8, mtoto wako we ni baba, risasi 8. Mtokumbuka tu mjukuu wako upate risasi 8. Utafanya aje?
Wamezoea kuita masikini.
Kama wewe unataka kuwa maskini, si wewe enda omba maneno ya maskini.
Wamezoea kuona maisha ya tabu.
Ati wewe Sudi huyu hako na pesa mingi.
Wamezoea kuona ukiaibika.
Nataka kumwambia nyinyi mmetumwa na shetani, achaneni na sisi. Sisi ndio wenye serikali.
E Baba, mimi nakuomba.
Shetani, kamati ya roho chafu.
E Mungu wangu, kupe ushuhuda.
Watu wabaya kabisa.
Wa Rais.
Kiongozi ambaye ni mcha Mungu ni Ruto.
That if my people who are called by my name will humble themselves and pray, I will answer their prayer.
Anza kuhubiri utadhania ni mtume, ngoja amalize utavisikia vilio.
Bwana u sehemu yangu, yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe.
Kianza kuimba utafikiri malaika, ngoja amalize utavisikia vilio.
Magumu haya, kwani kunaendaje?
Unajua Yesu siku moja alienda sinagogi.
Akakuta wakora wamejaa huko kanisani, mara wanauza nini kwa kona ingine hapo, mara wanauza sijui nini kwa kona ingine. Yesu akachukua kiboko akawanyorosha. So hii cartel mniwachie.
We 2027 hakika rais lazima ujipange. Manake hawa vijana
Na hiyo 2027 sasa ujue nitakuwa nimejipanga mbaya sana.
We,
Kama huo sio unafiki ya kudanganya Wakenya ati ndio upigiwe makofi.
Lakini kilio kimefika.
It shall subsequently be withdrawn, and I have agreed with these members that that becomes our collective position.
Aha.
I concede, and therefore I will not sign.
Lakini Alice Ng'ang'a anaita hawa vijana Yote 9, 10.
Shetani.
The words of Chronicles, 2 Chronicles 7:14, that if my people who are called by my name will humble themselves and pray, I will answer their prayer.
Anza kuhubiri utadhania ni mtume, ngoja amalize utavisikia vilio.
Bwana u sehemu yangu, yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe.
Kianza kuimba utafikiri malaika, ngoja amalize utavisikia vilio.
Na huu ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.